Pindi tu wingu jeusi lilipogubika chuo kikuu cha Garissa, taifa lilisombwa na simanzi sihaba, uchungu wa kupoteza wanafunzi 148 mikononi mwa magaidi, hali iliyopelekea wafadhili kutoka nje na ndani ya nchi. Wanafunzi wengine wakafaidika kufadhiliwa nje ya nchi kutoka Ujerumani, Ufaransa hadi Italy. Lakini kuna wale hawakubahatika na badala yake wakaahidiwa mengi na hata kusafirishwa hadi chuo kikuu cha Moi.
As things settled down, we as the university, I don't think we ever had any support in terms of monetary. The only support I remember we got was from Moi's family.
Wenceslaus Juma na mwenzake Juliet ni mfano tu kwa wanafunzi walioahidiwa kwamba hali itakuwa shwari, lakini sasa wamelazimika kurudi kijijini mwao Lunao, kaunti ya Bungoma, wakiwa wamekata tamaa ya masomo.
I don't have any hope to go to school. I don't know when I will go back. I'm doing nothing. And I pray to my God, and more specifically, I pray for the government, from the government of the Kenya, to help us, to help me in particular, so that I can continue with my degree.
Chuo cha Moi kilipokea wanafunzi takriban 600, lakini kadri siku zilivyokuwa zikisonga, idadi hiyo ilikuwa ikipungua.
Nilipouliza ni kwa nini, waliniambia ya kwamba wengine walichagua kwenda katika chuo kikuu cha Garissa kwa sababu karo ya Garissa ilikuwa ni nafuu.
Lakini kwa Wenceslaus anadai kwamba alijikakamua kulipa karo ya mwaka mzima chuoni Garissa, lakini baada ya uvamizi waliahidiwa kwamba karo yao itarudishwa na kulipwa katika chuo kikuu cha Moi.
The school fees was not transferred, and I had finished the school fees while at Garissa University. So it was not transferred. I don't know what the administration of Moi was doing or has done so far, but we have not seen any transfer which has been done.
Na sasa kilio chao ni kuendeleza masomo, ila kwa wanadai katu hawaturudi huko.
I go back to Garissa University to resume my studies. I cannot go, and I will not go, and I can never, because I know what I passed through.
Hiki ni kilio cha wanafunzi walio na kiu cha elimu, ila hawana uwezo wa kujikimu kimaisha.
I've just seen that my dreams will not be valid. Now that I don't see the need of going to the university now that I didn't sit for the exams last semester.